Ndio, ni taarifa ambazo tumezipata ni kwamba moto huu chanzo chake ilikuwa ni kuna kijana alikuwa anafanya welding kibanda chake. Katika kutengeneza na kufanya karabati ya kibanda, bahati mbaya ikawa overheated. Kwa hiyo ukatokea moto kwenye kibanda kimoja cha mwanzoni kabisa, na baada ya hapo moto ule ukashika kwenye vibanda vyote. Ile eneo ni eneo maalum ambalo tulitenga kwa ajili ya wamachinga, wafanyabiashara, na kulikuwa kuna biashara mbalimbali kuanzia nguo, viatu na vitu vingi ambavyo kwa ajili ya mahitaji ya jamii. Na pia kuna upande wa mwisho kwa kama malishe. Sasa utaona tulikuwa na vibanda zaidi ya 100 katika eneo hili. Lakini eneo ambalo limeathirika ni vibanda zaidi ya 50 vimeweza kuungua na kuteketea vyote mpaka sasa hivi. Na utaona kwamba pamoja kama unaona moto unawaka, lakini hali hii unaiona tumeshaidhibiti kwa zaidi ya 90%. Uliobakia ni moto ambao kwamba hauna madhara tena. Maeneo haya kuna miundombinu mbalimbali, kuna mnara ya simu, kuna majengo mengine ya ofisi yako jirani, lakini tumefanikiwa kwamba hakuna majengo au miundombinu yote ambayo imeweza kuathirika. Tulikuwa tunahofia sana kuona matenki ya mafuta ambayo yako jirani, lakini Mungu amesaidia nayo hakuweza kuathirika. Kiujumla hakuna mtu aliyeathirika isipokuwa mali yote katika vibanda hivyo zaidi ya 50 imeweza kuteketea. Nini tunafanya kama serikali? Ni kwamba tutakutana kamati ya usalama chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kufanya tathmini ya athari zilizotokea katika eneo hili na kuona baadaye nini tutakafanya. Na baada hapo kauli ya serikali itatoka dhidi ya kwa wananchi kuweza kuona kama tunafanya kitu gani. Lakini niseme, nitoe wito kwamba kilichotokea hapa tutaona ni kwamba ni kufanya kazi bila kuchukua tahadhari. Hapakuwa na precaution zote za kufanya kazi usiku katika mazingira kama haya, na hiyo ndio imepelekea mpaka janga hili limeweza kujitokeza. Niombe sana wananchi wetu katika maeneo mbalimbali, iwe nyumbani, iwe katika sehemu za biashara, iwe viwandani, tunapofanya kazi hatarishi ambazo zinasababisha moto, tuchukue tahadhari ili kusudi kama janga linatokea basi tunaweza kulidhibiti. Lakini la pili ni utoaji wa taarifa mapema. Janga hili limetokea, taarifa inatoka, taarifa bado vishashika moto. Aliyekuwa akifanya kazi ya welding angetoa taarifa muda ule ule, madhara haya yasingeweza kutokea. Lakini nimalizie kuwapongeza sana vikosi vyetu, kikosi cha zimamoto wamejitahidi sana. Wenzetu wa Mount Meru pia wamesaidia kutupa magari ya kuzima, lakini pia polisi kwa ajili ya ulinzi na usalama, na vikosi vyote ambavyo kushiriki katika zoezi hili. Lakini kubwa ni wananchi wenyewe walifika kwa wingi, wamesaidia walivyoweza, lakini Mungu amesaidia angalau tumepoteza mali, lakini hatujapoteza maisha ya mtu yeyote.